Kama hataki basi kumsaidia, basi anipe mshahara yangu. Ama kama hataki kunipea mshahara yangu, amtafutie kazi.
So unanilazimisha kumtafutia kazi?
Si ati nakulazimisha,
No, hatutaki kukusumbua, unaona?
Sasa juu niko na mshahara yako,
si ati nakulazimisha,
Kusumbua.
unanilazimisha nimtafutie kazi?
sikulazimishi, sikulazimishi, hatusumbuani pia.
Hatutaki kusumbuana na wewe.
So
So tunataka kila mtu
Tumekuja tukaomba
kuna venye
akue tu.
msamaha kwanza.
mnaongea vibaya, hatusumbuani, si ndio?
Tumekuomba msamaha kwanza.
Mnakuja kunibeg niwasamehe, niwatafutie kazi na mnaniambia kuna venye hamwezi sumbuana na mimi.
Sasa unajua
Bado mnaongea vibaya.
wewe ni binadamu kama sisi.
Mmesahau, inaonekana mmesahau, si ndio?
Tumekuomba msamaha. Tumekuja in a polite way but wewe hutaki kutu understand.
Kwa nini bibi yako asikutafutie kazi kama venye nilikuwa?
Sasa si
Kwani ulioa bibi mwenye hawezi kusaidia venye tulisaidiana ama venye?
Huyu amekaa Nairobi.
Hello hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua Kenya tunafanya, mnajua Kenya tunafanya guys manze. So guys, mliona mtoto amerudishwa na for that sema nimuitie Lilian, kuna kitu nataka kumwambia wafanyie juu wamemrudishia mtoi. So sijui ni nini mnataka kumwambia mazee.
Mi ile kitu kwanza inataka nimwambie, kwanza bado naomba msamaha juu hajanisamea. Yeah, naomba msamaha. So saa hii ile kitu namuomba, unajua vile tuliachana, job iliishanga hivyo. Cause job ilikuwa yeye ndiye aliniconnect.
Yeye ndiye aliconnecting job.
Yeah, so job iliisha.
Aha.
So saa hii vile tunaweza survive na huyu ni ngumu. Kwa upole tu namuomba tu at least anisamee, alafu aongee na pale kampuni nirudishwe kazi cause nateseka baadaye. Si rahisi.
Na wewe ulikuwa unataka aje?
Mi si pia mi nimekuja tu kumsaidia kuongea. At least arudishiwe job ndo tukue fiti.
Sasa mko fiti?
Hatuko fiti sana.
So unataka
Anahitaji kuwa na job juu sahii ako jobless. Sa unacheki saa kama kuprovide kwa nyumba itakuwa ngumu juu hana job.
Wewe mbona utafuti job?
Mi nitafute job. Yeye amenioa, yeye ndo anafaa kunitafutia.
Sawa basi. Hiyo ndio wamekuitia nyuma sasa. Utamrudisha job?
Hapana. Aende wakafanye ile job yenye walikuwa wanafanya hata kama ni gani. Si alikuwa shatoka kwangu. So hivyo venye walikuwa wana survive after venye alitoka kwangu, waende wakasurvive hivyo, hakuna kazi nitaweza mrudisha. Na tena hata hiyo chance ilipata mwingine.
Mbona unakuwa na roho ngumu na tumeomba msamaha?
Hiyo chance ilipata mwingine. Na hata kama hivyo siwezi mrudisha kazi.
Chance ilipata mwingine unamaanisha ushapata jamaa mwingine ama?
Hiyo chance ya kazi hapo penye anasema eti nimrudishe kazi penye nilikuwa nimemtafutia, hiyo nafasi ilipata mwingine.
We, sasa mtafanya aje?
Hiyo nafasi ilipata mwingine unless aende akajitafutie yeye mwenyewe. Tena pia mimi sina wakati wa kumtafutia kazi. Kwani namtafutia kazi yeye ni mume wangu? Si ako na bibi? Si bibi yake amtafutie kazi venye nilimtafutia? Mimi saa hii si yuko kwa maisha yake. So huyo bibi mwingine mwenye alioa huyu, si amtafutie kazi venye nilimtafutia? Kwani alioa bibi mwenye hawezi msaidia?
Sasa hebu nikuulize, mbona unavalisha ile roho yenye unajua wewe mwenyewe una? Mimi nikikujua uko mtu hard hivyo. Tumekuomba msamaha cause I know you.
Siwezi sikia msamaha yako kwa saa hii.
So please, wewe sasa utusamee tu cause wewe ndio unaweza nisaidia. Unanijua better than huyu.
Ulinifanyia madharau by the way.
Unaona?
Usisahau ulinifanyia madharau.
Sisi sahau, that's why nimeomba msamaha, unaona?
Unakumbuka vizuri ulileta mfanyikazi akarudi akakuwa bibi yako.
Si tumekurudisha mtoi, tumekurudisha mtoi.
So nikikumbuka hizo vitu mbaya zote umenifanyia.
Unaona, tumekurudisha mtoi,
Mi story ya
Alafu unajua
tumekurudisha mtoi,
kukupea kazi tena mimi
still hata kama
unaona?
siwezi.
tumekubali kurudisha mtoi, still pia mimi sijailipwa na hiyo story nimenyamazia. So kitu yenye anaweza tufanyia tu kutusaidia ndo tusikuwe na issues.
Tufanyie tu favor moja vile sisi pia tumerudisha mtoi.
Amsaidie tu kutafuta kazi.
Hiyo siwezi.
Wewe huwezi jitafutia kazi?
Bro, hii Nairobi kupata kazi without connection ni ngumu. Nimejaribu, usione ati mimi pia nimekaa kaa tu hivi.
Hebu nimuulize hata before tuende sana.
Nimejaribu kutafuta, unaona.
Ile wakati alikuwa ananifanyia madharau, anachukua mfanyikazi, wanachukua mtoto wangu, wanaenda na yeye. Hawakuwa wanajua ama hakuwa anajua kama hiyo kazi ni mimi nilimtafutia, na hakuwa anajua labda itaisha anihitaji tena.
Cheki hiyo wakati unasikia?
Hakuwa anajua hivyo. So hizo madharau zenye alifanya, alisahau mimi ndo nilimtafutia kazi. Alisahau. So ile kitu yenye naweza mwambia, mimi wakati wa kumtafutia kazi uliisha. Arudi tena yeye mwenyewe aende ajitegemee na ajitafutie kazi, siwezi. Siwezi hiyo.
So nyinyi huyu uliachana na huyu na bado unataka kumtegemea akulishe in a way, uko na bibi mwingine.
Yeye ndiye alifukuza, yeye ndiye alifukuza, so nikaenda na huyu. Si yeye ndiye alifukuza. So nikaenda na huyu.
Mbona uliamua kukua na yeye?
Unaona? So
Before nikufukuze, mbona uliamua kunifanyia kitu kama hiyo? Mbona uliamua kunifanyia hivyo? Apart from kukufukuza, ni kwa nini ulinifanyia kitu kama hiyo?
hapo tulimaliza.
Mbona
Hapo si tulimaliza, that's why nakuomba msamaha. I've realized my mistakes.
sasa mimi siyuko kwa pati yako na siyuko kwa maisha yako.
When I've realized my mistakes, ile kosa nilifanya,
Ile kitu iko, ushapata bibi. So huyo bibi akutafutie kazi venye mimi nilikutafutia, sawa? Akutafutie kazi venye mimi nilikutafutia.
yani sasa tumekurudisha mtoi tena saa.
Hata kama unaniomba msamaha, mimi kuna venye hatuwezi ingiana kama venye tulikuwa kitambo.
Sasa wewe unaonga vile unataka juu uko na mtoi, si ndio?
Niko I'm happy kupata mtoto wangu. Hata pia nyinyi mmenizungusha sana.
So hata huwezi feel wenzako, si ndio?
Hiyo kidonda uliweka kwa roho yangu ndo inafanya hata siwezi kutafutia kazi. Hiyo kidonda yenye uliweka kwa roho yangu.
Unajua hata wewe kama unasema uko na kidonda kwa roho yako, kumbuka pia mimi uko na mshahara yangu yenye hujalipa na siongei. Nimenyamaza.
Sema unafaa kulipa miaka ngapi?
Miaka 5. Anafaa kunipea pesa. Kama hataki basi kumsaidia, basi anipe mshahara yangu. Ama kama hataki kunipea mshahara yangu, amtafutie kazi.
So unanilazimisha kumtafutia kazi?
No, hatutaki
Si ati nakulazimisha,
Sasa juu niko na mshahara
kukusumbua, unaona?
si ati nakulazimisha,
yako, unanilazimisha nimtafutie kazi.
Hatutaki kusumbuana na wewe.
sikulazimishi, hatusumbuani pia.
So
So tunataka kila mtu
Tumekuja tukaomba
kuna venye mnaongea
akuje
msamaha kwanza.
vibaya, hatusumbuani, si ndio?
Tumekuomba msamaha kwanza.
Mnakuja kunibeg niwasamehe, niwatafutie kazi na mnaniambia kuna venye hamwezi sumbuana na mimi.
Sasa unajua
Bado mnaongea vibaya.
wewe ni binadamu kama sisi.
Mmesahau, inaonekana mmesahau, si ndio?
Tumekuomba msamaha. Tumekuja in a polite way but wewe hutaki kutu understand.
Kwa nini bibi yako asikutafutie kazi kama venye nilikuwa?
Sasa si
Kwani ulioa bibi mwenye hawezi kusaidia venye tulisaidiana ama venye nilikusaidia?
Huyu amekaa Nairobi for how long ndio atafutie mtu?
Sasa kama wewe ndio ulikuwa umeajiri
Mi sijui.
Sasa wewe si mwenye ndio nashangaa sasa
huyu.
Sijui.
Eh?
atatafuta kazi aje?
Anataka nitafute kazi wapi?
Atatafuta kazi aje?
Wewe unataka kurudi kwenda kwako kufanya kazi?
Mimi sitaki kurudi kwenda.
Kwani alioa bibi mwenye hawezi msaidia?
Mm?
Alitafuta bibi mwenye hawezi msaidia, si amtafutie kazi. Mi I don't care eti nilikuwa nimemwajiri ama sikuwa nimemwajiri. Kwani alioa mtu mwenye hawezi msaidia? Si amtafutie kazi venye nilikuwa nimemtafutia.
Ile kitu iko, tumekuja na polite way. Hatutaki kusumbuana.
Sasa unamforce ya kupea kazi kama hataki.
Tumekuja tu kumuongelesha vizuri. Kama hataki basi kutupea kazi, si hakuna mahali tutaenda sasa. Hatuna option. Option ni sasa itabaki mi na huyu basi sasa mi nitarudi kwake basi kama amekubali.
Urudi kwa huyu?
Nitarudi kwake basi tukae na yeye.
Aje?
Juu mi sasa sina job, sasa nitasurvive aje?
Urudi kwangu kufanya nini?
Nitasurvive aje?
Hiyo nayo haiwezekani.
Eh?
Hapo hai.
Sasa wewe mtu mmoja utaki kutusamea, utaki kunirudisha job, wewe ndio ulifanya nikasimamishwa kazi.
We, Hapo nayo una dream.
Si ati
Eh?
You are dreaming. Ni kuota anaota.
mi naona itabidi nirudi tu kwako.
Unirudie by fire by force.
Nitarudi.
Kwani mwenye ulikuwa umeoa ameenda wapi?
Kwanza hata tunarudi na yeye. Tunarudi na yeye.
Si mwenye ulikuwa umeoa bado yuko.
Tunarudi na yeye, tunarudi na yeye.
Bado yuko.
Unaona?
Yaani unataka kurudi kwa
Mrudi wapi?
Tutarudi na yeye.
huyu?
Unaona?
Hey.
Huyu akue bado house girl ama?
No.
Eh?
Sasa huyu ni wife, unajua sasa tushakana.
Atarudi kama nani kwangu?
Sasa
Sai alikuwa my eh?
So
wewe uko ready?
mwanaume anaweza kuwa na wanawake wengi.
Hakuna.
So wewe unataka huyu akuoe kwa bibi wa pili?
Na mimi si mbaya.
Mimi nayo huwezi nifanyia madharau kama hiyo na ukarudi kwangu.
Mi hapana, mi sitaki kuwa bibi wa pili.
Sasa
Hata kazi yenyewe siwezi kutafutia kwangu, huwezi rudi.
Mi sitaki kuwa bibi wa pili.
Eh?
Siwezi kuwa bibi wa pili.
Sasa si ndio hivyo huyu anasema?
Sasa hebu relax kidogo, niongee na huyu turudi kwake, alafu tutacheza chini, sawa?
Hakuna kucheza chini, mi sikui bibi wa pili.
Sasa wewe unajua mwenyewe situation ni mbaya. Sasa unataka kusaidiaje?
Yeye tu it's either kurudisha job,
Sio mwenyewe umeniambia nikuja niongee na yeye.
Hebu
it's either
Sasa unaona vile
nisikizeni.
kurudisha job
anaongea.
Hebu
ama alipe mshahara yangu si
Unaona vile
unaona
tumalizane.
anaongea, unaona vile anaongea, unaona utakubali.
hivi hata arudi chini. Unaona hata bibi yake arudi chini. Bibi yake hawezi rudi kwa nyumba yangu kukuwa bado mfanyikazi, na huyu baba mtoto wangu pia hawezi rudi kwa nyumba yangu akuwe bwanangu ama akuwe baba mtoto.
Si ati anarudi kuwa mfanyikazi, unaona, si ati anarudi kwa mfanyikazi, hata wako wife wako, unaona?
Wakae kwa nyumba moja.
Hiyo nyumba iko na rooms mingi.
Siwezi.
So wewe uko ready?
Mi siko ready.
Eh?
Mi siko ready.
Sasa basi umwambie juu yeye anasikia anatuambia.
Sasa mimi sasa itabidi nirudi kwa huyu. Kama yeye hawezi, wacha mimi nitengeneze boma sasa.
Eh?
Hakuna.
Oh, so sasa unataka kuacha huyu,
Nirudi kwa huyu, unaona?
Hakuna.
No, juu sasa yeye unajua kama
unataka kurudi huku.
Hakuna.
unaona life hapa ni ngumu, unaona?
Hebu rudi huko kwa bibi yako tafadhali.
Unajua pia mimi kama yeye hawezi ni maintain, hawezi ni sustain vizuri, mi pia mi simtaki.
Hey, rudi huku, rudi huku.
Arudi kwa bibi yake.
Rudi huku. Unaona sasa? Kiburi, ulinifanyia madharau ukachukua mfanyikazi. Sasa ndo huyu hapa anasema hakutaki.
Mimi kazi yenye nilikuwa na
Sasa kama wewe mwenyewe
Sasa mimi nikuje
nimekutafutia after ameona
usha
nikuwe bibi wa pili kwa nyumba yenye nishaikuwa mboch.
sasa saa hii kazi imeisha. Unasikia sasa haezi sukumana na maisha yako.
Sasa umeunderstand huyu basi anitaki.
Rudi huko
Mbona wewe usinikubalie basi? Unajua vizuri wewe nakupenda, si ndio?
Nikukubalie kwa nini na ulikuwa na yeye?
Si unajua nakupenda.
Ulikuwa na yeye.
Si unajua nakupenda. Huyu ni ile tu shetani kalikuja tu around.
Hebu rudi huko, mimi hata sitaki unikaribie.
Tafadhali, tafadhali.
Ah, hiyo iliisha, rudi pale. Rudi pale uongeleshe bibi yako, akukubali tu hivyo hata kama hauna pesa. Hivyo tu akukubali tu hivyo hata kama huna pesa. Hebu rudi pale. Mimi sasa saa hii siwezi hata.
Wewe mwenyewe unajua kama si wewe nitakufa hii Nairobi.
Rudi pale. Sasa mbona hata mjaenda mbali na saa hii unasema unanirudia?
Juu wewe ndio unanisaidia.
Unanirudia kwa nini? Jua una kazi. Si ujitafutie kazi bana.
Si nimejaribu, nimekwambia nimejaribu kutafuta lakini imekatana, imekatana.
Ulinionyesha madharau na kiburi mingi mingi. Rudi pale.
So hutaki huyu sasa juu umesota.
Si hata yeye anitaki juu nimesota.
Na unaona hata yeye hakutaki.
Kama yeye pia si anitaki juu nimesota.
Hata yeye hakutaki juu umesota.
So acha nitengeneze nyumba kwanza, yeye basi wacha tu kama amekataa anitaki.
Space yako for one iliisha, usisahau. Si ushapata bibi? Ushapata bibi. So wakati wako uliisha.
Ako wapi? Ako wapi? Bibi yako, bibi huyo bibi unaongelea ako wapi?
Huyu, si ndo huyu?
Sasa unasikia sasa anakataa juu sina kazi, sina kazi.
Viona bibi yako.
So ananikataa.
Hiyo hainihusu, kukua una kazi hainihusu.
So it's better basi tufanye hivyo, nitafutie kazi basi. Juu hata mimi sitaki kusumbua.
Si wewe unaamka kwa huyu na yeye anaamka kwako. Hii ni boma ingine. Sasa kunirudia uanzie kuniambia eti nikutafutie kazi, eti unarudi kwangu. Si uko na boma yako, unarudi kwangu kufanya nini? Si ushapata bibi?
Mimi nimesema
Mbona unirudia,
Nimekupa
kama hataki kumtafutia kazi, anipe mshahara yangu, tujikate.
unanirudia kwa nini?
Na kama hataki kutupea zote, mi siwezi kaa na huyu kama haezi nikulisha, haezi niweka fiti.
So ile wakati wenye ulikuwa unaweza mtaka, ulikuwa unamtaka juu mlikuwa mnatumia pesa yangu, si ndio?
Hadi wewe saa hizi sasa
Ulikuwa mnamtaka juu mlikuwa mnatumia pesa yangu.
Mi kwanza sahii hata usharudisha mtoto, umekubali kurudisha mtoto, mi siwezi kaa na wewe na huwezi ni maintain.
sasa wewe mwenyewe uliona vitu vilitokea, ulikuwa unataka tena tukaenda mtoi? Kama unataka kukufa ndio uamini.
Sasa niishi aje? Niishi kwa umaskini nikiendelea kuparara? Eh?
Sivyo, sivyo babe.
Ni aje?
Unaona si hivyo.
Ni aje?
Nilikwambia hizo madharau zenye,
Ni parare ama?
Tutang'ang'ana, tutang'ang'ana.
niliwaambia hizo madharau zenye wananifanyia. Bado hiyo itaisha. Niliwaambia hii haisongi mbali na ndo huyo. Unasikia sasa saa hii haezi kaa na wewe kama una pesa. Unasikia akisema hivyo? Haezi ishi na wewe kama una pesa. So nayo kwangu hauwezi rudi. Ni nyinyi muendelee na maisha yenu venye mlikuwa. Lakini kwangu hakuna mtu nitakukubali hapo. Hakuna.
So wewe juu huyo ana do, wewe utaenda wapi? Utamwacha?
Mi nitajipanga. Mi nitaingia ingia, nitatafuta. Nitaangalia venye nitajisustain. Juu mi haezi nieka na hana job.
So
Food ni ngumu kubuy kwa nyumba. Sivai poa, sikai poa.
Yaani sasa ile time nilikuwa nakupea do, ndio ulikuwa unanipenda tu.
He.
Juu ya do.
Wewe ulikuwa unadanganya bibi yako unajenga humu anunui kitu kwa nyumba, so pesa ingine ulikuwa
Yeah. Yeah, hawa ni Dalila bwana.
Kitu ingine wananifurahisha nayo unajua ni nini?
unapea huyu.
Huyu bwanangu alikuwa anategemea pesa yangu. Sawa, wamenirudishia mtoto. Si ni kweli? Hiyo nashukuru. Hata hivyo pia walinihangaisha sana. Kitu ingine unaona sasa bibi yake anasema haezi ishi na yeye kama hana pesa, amsustain. Alafu kitu ingine unaona sasa kama haezi kumsustain kwa maisha yake na kwa life yake yenye anaishi. So warudi kwangu, nikuje kuishi na wao. Atakuja kama nani na ako na bibi? Na huyu pia nishapata mfanyikazi mwingine, anakuja kwangu kama nani? Unaona? Sasa saa hii unaona hata hujampeleka saloon, amebomoa nywele, unasikia akisema ameanza kuparara. Mbona wewe ulimchukua kama unaona bado maisha yake uwezani nayo?
Yeah, manze, so guys, light yetu imezima kidogo, so ndio maana mnaona kuna giza kidogo manze, so ndio hivyo. Yeah, so bro, mimi nilimwambia akabaki nyuma mkaongea naye, so na amesema hamwezi rudiana. Yaani hawezi kusaidia kukupea kazi, so sijui. But yo, unajua wewe ndio ulifanya makosa bro, unaona. Na huyu pia amesema atakuacha kama hauta
Kama ataweza kuni maintain vizuri vinafaa.